Wewe ni kiumbe ambaye unamkia nyuma ya mgongo wako, ni mtu ambaye ni halali kuuliwa, damu yako ni halali. Shia anapokutazama hivi anakutazama kwamba wewe ni kafir, kama alivyosema Hassan Shehata alayhi min Allah ma yastahiqu. Ayuha nnas, tunazungumza hizi asbabu nasri. Msitazame kwenye vitabu vya Mola wenu na sunna ya nabii wenu. Tayari mtume wenu ashaeleza njia za kupata ushindi na kuwashinda makufari zipo. Sio kushabikia hawa majusi, kushabikia hawa watu wachafu, watu waovu wanakuja katika ardhi zetu hii bikalimatin wahida yusammunaha taqiya wa hiya kadhiba. Wamekuja kwenye ardhi zetu hizi, neno lao ni moja tu, wao wanaishi na kitu kinachoitwa taqiya, kujificha. Yani wanajificha wasikuonyesheni ubaya, lakini huu ni kuhalalisha urongo. Na haya tunayasema nahnu ala dhukri, tarehe na historia zinakwenda na kujirejea. Yawezekana ninazungumza hapa nikiwa hapa, kesho sipo. Yawezekana nikazungumza hapa na kesho kutwa kaja mwingine, dunia ikabadilika. Shia wakafanya walioyafanya kwenye hii dunia Allah, wakapata sapoti mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali, wakaweza kuimiliki ardhi yote ya Hijazi na Sham. Wallahi tutaona maajabu makubwa sana, tutaona maajabu makubwa sana. Hiyo Makka na Madina itakuwa ni ya kusikika tena, miji ambayo kila Muislamu anatamani aende akafanya ibada, litakuwa ni jambo la kihistoria. Na nyie mnaona ya kwamba nchi ya Irani inamiliki leo hii Kaaba. Nchi ya Irani inamiliki Kaaba, Kaaba isiyokuwa na jiwe jeusi. Khomeini wa mwanzo aliyepigana na Saddam Hussein, Khomeini yule wa mwanzo kabisa, Allah alipomdhalilisha baada ya kuwa wanakwenda kumzika, wakiwa wanafanya tawafu kwenye Kaaba yao, mwili wake ulifunuka akawa yuko uchi wa mnyama. Khadhalan, udhalilifu wake yeye, wa huwa hayyun wa huwa mayit, akiwa hai na amekufa. Allah subhanahu akamdhalilisha. Wana Kaaba yao, wamekosa jiwe jeusi. Hawa ni watu wana shauku ya kuuteka umma wote huu. Tanzania hapa kuna vituo vingapi vya kishia? Bilali Muslim ni ya kwao hiyo. Propaganda za kuwasaidia wanafunzi wa vyuo wasiokuwa na msaada ni kubwa sana. Wanafunzi wanaosoma vyuo vikubwa humu Tanzania, baadhi huwa wanakwenda katika taasisi zao na kuomba msaada wa kusomeshwa, wanafanya haya yote, bali wakati mwingine wanatoa hadi sponsor kuwapeleka watu wakasome nchi yao ya Iran. Waangalieni wa Nigeria waliopelekwa Irani wakaenda wakasoma masters na madigrii ya juu kabisa, waliporudi wakafunguliwa vyuo katika nchi ya Nigeria. Leo hii huwezi ukatamani kama wale ni wa Nigeria. Lawatin ni watu wachafu, waovu, wazinifu wakubwa sana. Ni watu yatahawaruna bi amri sala, ni watu wazembe kwa jambo la ibada ya sala, hawana mambo ya tauhid, ni wazungu wenye propaganda zao zingine na wakiuleta ushia katika nchi Nigeria. Ndugu zangu, tunayasema haya na sisi tunazungumza tukiwa katika ukumbufu, tunakumbuka haya tunayosema, lakini historia inarudi. Kama sio sisi basi wengine. Tusiombe nusra kupitia kwa wale watu, tusitoe dua ya kuwaombea watu wale washinde. Kuna hatari kubwa sana itaukuta umma huu wa Kiislamu, ambayo yandami minha aljabin, macho yatatoa machozi.